Baada ya leo tupo kanisa la KKKT lilopo usharika wa Tunduma mkoani Songwe. Wakristo wametakiwa kuweka bidii katika kufanya kazi na kutokata tamaa ili kutimiza malengo ya mipango yao. Hayo yamezungumzwa na mwinjilisti Maria Ntapanya katika ibada ya siku ya Bwana ya sita katika Utatu kanisa la KKKT usharika wa Tunduma mkoani Songwe.
Mara nyingi tunaweza tukawa tunapanga mipango, tunaweka utaratibu, tunaweka malengo mengi sana. Unaweka malengo mengi mno kwamba mimi ninatamani nifanye kitu fulani, mimi ninatamani nifanye moja, mbili, tatu. Watu wengi katika kupanga huwa tunafaulu sana, huwa tunafaulu, lakini kuingia kwenye utekelezaji ili kiweze kutokea kile kitu ambacho umekikusudia kupitia huo mpango, mara nyingi imekuwa ni changamoto. Tunaishia kupanga mipango, tunaishia kuwaza kwamba mimi ninatamani kufikia sehemu fulani au ninatamani kufikia kwenye eneo fulani, lakini tumeshindwa kufikia kwa sababu tunaishia kupanga. Hatuendelei tukasema tuweke bidii katika mipango ambayo tunaipanga. Nikukumbushe tu jambo moja, mtumishi wa Mungu, kwamba unapopanga mpango wowote, yani kupanga haitoshi, unapopanga lazima uonyeshe juhudi.
Maria Ntapanya katika mahubiri amewaasa vijana kuweka mipango na kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza malengo waliojiwekea.
Kitu ambacho umekipanga. Mipango tu tunayopanga haitoshi. Pasipo bidii au maono yoyote ulionayo, ni kweli unaweza ukawa na maono mazuri, una mipango mizuri, lakini pasipo bidii inakuwa ni bure.
Kwa upande wake, kiongozi wa ibada mchungaji mstaafu Simon Mamakunge amewataka waumini wa kanisa hilo kumtegemea Mungu na kuishi katika neno ili kuyafikia malengo waliojiwekea.
Amina. Usikiuke, usimwache Mungu, usitende dhambi. Ukikaa katika neno la Mungu utafanikiwa. Mimi nina imani gari linakuja wakati wowote. Waliofika pale pangu si wameona? Nilijiwekea malengo, mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu lazima nijenge ukuta. Hawa mbuzi wanatafuna miparachichi yangu, migomba yangu wanaangusha, hebu nijenge nini?
Jina langu ni Christina Laitoni.